Kwa aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kama katibu mkuu wa chama cha UDA kumeleta tumbo joto katika mrengo wa Kenya Kwanza, huku vyama vilivyo humo ndani vikihisi kuwa vitalazimika kuingia katika chama cha UDA. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa anaarifu.
Minong'ono, tumbo joto na kichefuchefu cha kisiasa kinahisiwa ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza tangu kuteuliwa kwa Cleophas Malala kama katibu mkuu wa chama cha UDA, wengi ndani ya mrengo huu wakidai kuwa mabadiliko yanafanyika bila kuarifiwa. Gavana wa Lamu Issa Timamy na viongozi wa chama cha Amani National Congress ANC walitoa msimamo wao kupinga mwelekeo huu. Wakati huo huo, chama hicho cha ANC kimemng'atua katibu mkuu Simon Gekuru na kumteua kwa muda mwakilishi wa wanawake katika kaunti la Vihiga Beatrice Adagala.
For the avoidance of doubt, we want to make it clear that Amani Party is not going to fold. We are an independent party. We are part of the Kenya Kwanza coalition.
Akizungumza na runinga ya NTV kwa ujumbe wa rununu, Simon Gekuru alipinga madai haya akisema hana habari kwamba aling'atuliwa chamani, huku Beatrice Adagala akikubaliana na ripoti hizi. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akihudhuria ibada ya misa katika kanisa la ACK Kakamega aliipazia sauti ajenda hii ya kuvunjwa kwa vyama.
Dissolution of parties or mergers of parties within Kenya Kwanza is an ongoing discussion. It's a discussion that is not cast on stone. It's a suggestion that has been brought about by our party to ensure that we have a strategy towards winning the 2027 election.
Rais William Ruto tangia kampeni zake za urais alinaswa katika kanda za video akidai kuwa vyama vinavyoundwa kuwa vidogo na vya kutenganisha Wakenya.
Kuna wale wanasukuma vyama ambazo zimetengenezwa ya sehemu na kijiji na kabila fulani, na hizi chama zinatengenezwa saa hizi kwa sababu wako na njama ya kujaribu kugawanya Wakenya, ndio watu wachache waendelee kuwa na usemi.
Kama saa hii hujajua pahali wewe iko, wewe umepotea. Gari ni mbili, hii ya Hustler ambayo itafika na ile ya mzee ya kitendawili.
Every person who has signed into the documents here has signed so out of free will. They have read the document. They've had time to internalize the document. Some people have made suggestions to the document. Some of those suggestions have been carried on board because we are a free people.
Mrengo wa Kenya Kwanza una vyama 10, baadhi ambavyo kufikia wakati wa uchaguzi mkuu mwaka uliopita vilikuwa vimepinga kuvunjika na kujiunga na UDA.
They are all political parties. They have been fully registered. They meet the requirements under Article 91 of the Constitution and the Political Parties Act. So they exist legitimately and they have a legitimate space.
Kulingana na makubaliano ya muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto na chama chake cha UDA walitarajiwa kuunda asilimia 60 ya serikali kuu, huku ANC na Ford Kenya kwa uongozi wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula mtawalia wakipata asilimia 40. Musalia Mudavadi alilazimika kujing'atua katika uongozi wa ANC na kwa sasa ni waziri mwandamizi, huku Moses Wetangula akiwa spika wa bunge la taifa. Kwa sasa itakuwa ni wakati wa kungoja kuona kama wandani wa Rais William Ruto katika baraza la mawaziri kama mwanasheria mkuu Justin Muturi wa chama cha DP na Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap pamoja na Musalia Mudavadi wa ANC watavunja vyama vyao na kujiunga mzima mzima na chama tawala cha UDA. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.